Karibu mtazamaji. Timu ya raga ya wachezaji saba kila upande almaarufu Shujaa 7’s imeandikisha historia baada ya kushinda mkondo wa raga ya dunia nchini Singapore kwa kuicharaza Fiji alama 30-7. Hii ni mara ya kwanza kwa Kenya kuandikisha ushindi wa taji kuu katika msururu wa raga ya dunia. Tukiachana na ushindi huo, tuangazie siasa. Serikali ya Jubilee imewasuta viongozi wa CORD ambao waliandaa mkutano Kibra hapo jana na kusema kwamba wanalenga kuwagawanya Wakenya. Naibu wa Rais William Ruto amesema kuwa hatua ya CORD kuwahusisha waathiriwa katika ghasia hizo ni mbinu ya kuwakosanisha Wakenya. Francis Mtalaki alizungumza na mchanganuzi wa masuala ya siasa Jared Okello na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mungu kwa sababu hakuna.
Kikosi cha wanajubilee kikiongozwa na naibu wa rais William Ruto sasa kinalaumu CORD kuhusu mkutano wake hapo jana.
Na sisi tunaona viongozi wengine kazi yao ni kujaribu kuchochea. Sisi tukienda kuomba Nakuru, kazi yao ilikuwa ni kuweka IDPs huko Kibera.
Siasa ya kisirani ya kuwapiganisha Wakenya, hiyo kurasa imefungwa, haitafunguliwa milele.
Lakini hata Jubilee katika kikao cha hapo jana walitumia waathiriwa. Tofauti ilikuwa waliamua kutumia mfano wa wale waliopewa makao mbadala.
They're looking at the best selling point that they're going to place to the electorate. One of the major things that they'd wanted to do in Nakuru was to use the event to consolidate their bedrocks, their voting blocks, and pass the message that we are still one. Yes, there are people who wanted us jailed, but we have come out stronger and we are going back to the next elections with gusto.
Na je, jinsi walipoingia katika uwanja wa Afraha ni kuashiria nini au ujumbe ulikuwa upi?
He really wanted to come down, be humble, just like Jesus Christ riding on a donkey as he got the triumphant entry into Jerusalem. So I think they'd wanted to take a cue from the humility that Jesus Christ exhibited while getting into Jerusalem.
Upande wa pili, vigogo wa CORD Raila Odinga, Moses Wetangula na Kalonzo Musyoka walikosa kuhudhuria hafla ya hapo jana mtaani Kibera. Kulingana na Okello, mkutano huu ulikuwa ni wa kutuliza wanajubilee wasiwike sana katika siasa za juma nzima.
Pande zote mbili zinaonekana kumpiga roho pasi mwathiriwa wa machafuko ya uchaguzi wa mwaka 2007, huku wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wakisema kuwa ni kutokana na kuwa uchaguzi mkuu unabisha hodi. Je, walikuwa wapi katika kipindi cha miaka 7 na zaidi, au ndio siasa za taifa hili? Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Na viongozi kutoka Bonde la Ufa wameunga mkono kauli ya Rais Uhuru Kenyatta kwamba hakuna Mkenya yeyote ambaye atawahi kwenda katika mahakama ya ICC katika siku za usoni. Vilevile viongozi hao wamewasuta viongozi wa CORD kwa kutumia mkutano wao kuwachochea Wakenya ilhali wao kama jamii tayari wamesameheana na kuridhiana.
Miaka zaidi ya 6 ilikuwa nyuma, hawa walikuwa mstari ya mbele kusema hiyo maombi ni bure, hiyo ni kama sijui ni mchezo, sijui mnaenda kufanya dance wapi. Saa ile maombi imejibiwa ndio wanakimbia Kibera. Ati tunaombea waathiriwa.
We are leaving ICC for good. Na hatukufanya marriage na hawa ili kwamba kuna vitu ambayo tutatuzuia. Tunatoka saa 6 mchana kila mtu akiona.
Tumeamua kama jamii tofauti tofauti kusikizana, kusameheana na kuendelea mbele kama taifa moja.
Familia moja katika kaunti ya Nakuru inataka uchunguzi ufanywe baada ya mmoja wao kupotea na kisha kupatikana ameuawa katika eneo la Oldonyo Sabuk. Victor Gale na taarifa hiyo.
Halima Tacho anaangalia picha ya mwanawe wa mwisho ambaye hayuko tena. Hussein Shukri ambaye alikuwa amekamilisha somo la kibiashara kutoka chuo kikuu cha Moi mjini Eldoret aliondoka nyumbani kwao tarehe 4 Aprili akielekea msikitini kuswali, asirejee tena nyumbani mtaani Kaptembwa, kaunti ya Nakuru. Siku mbili baadaye mamake aliripoti kupotea kwa Shukri katika kituo cha polisi cha Kaptembwa kabla ya kuelekezwa kwa idara ya jinai mjini Nakuru.
Mnaambia saa yote wewe nasunguka nasunguka. Wacha mimi naenda kwa Haji Ibrahim Ile ilikuwa anaandika baba yake, bali baba yake nakufa. Alimwambia wacha mimi naenda utaulizia wewe, usisunguke ajili yangu wala nini, wewe hakuna kazi. Wewe kaa tu. Riziki yako Mungu naleta. Hebu mumsika wiki moja hapa.
Walimtafuta kwa njia mbalimbali na Aprili 9 wakapata ujumbe kwenye mtandao wa Facebook kuwa kuna mwili uliopatikana maeneo ya Oldonyo Sabuk, kaunti ya Kiambu.
The tongue was out, meaning that it was a very painful death. Then to sum it up is that he was tied, both the hands this way and the legs were tied.
Shukri ni mtu wa sala. Hata bila watu yote najua Nakuru mzima, hata area hii yote. Si mtu ya sigara, si mtu ya miraa, si mtu ya nini. Kazi yake sala ni kutafuta riziki yake.
Nduguye mkubwa Abdi Hussein anadai kuwa marehemu Shukri alikuwa amepata mwaliko wa kazi mjini Nairobi na huenda waliomwahidi kazi wakawa wahusika wakuu, huku wakiwalaumu polisi kuzembea katika uchunguzi wao. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Nakuru.
Na hii leo kwenye makala yetu maalum ya kila Jumapili tunamwangazia mwanamke mmoja mwenye kisa cha kipekee, Dimina Khasiala mwenye umri wa miaka 55 alimwokoa mtoto mmoja mikononi mwa mnyama na kupata umaarufu mkubwa. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei alimtembelea katika kituo chake eneo la Ngong na kutupambia makala ya mwanamke ngangari.
Tunakaribishwa na mazingira haya tulivu kukibiko eneo la Ngong. Miali ya jua tayari ishapasua ardhi, lakini hilo halimpigi mshipa mwanamke huyu kwa kunipa simulizi ya mbali na karibu. Macho yake yanatalii hapa kule katika kituo hiki kana kwamba anatafuta kitu. Ni kituo ambacho anadai ni fumbo ambalo hakulifumbua ajuaye yeye. Na hili kututhibitishia fumbo lake, mwanamke huyu almaarufu Mama Tunza anaandamana na bwana mdogo huyu mwenye damu changa. Pengine utadhani ni mtoto wa kawaida, ila atakapozifungua kurasa za maisha yake huenda utabaki kinywa wazi. Meshack Chalo au kipenda Babu anadaiwa kulelewa na sokwe mtu almaarufu Baboon takriban miaka 6 iliyopita. Mama Tunza anadai kwamba alizungumza na mnyama huyo kwa lugha yake ya mama ili kumrai sokwe mtu huyo ampe mtoto naye mpe ndizi kama hisani. Jaza ya hisani ikawa hisani, wala haikuwa nuksani.
Hakutaka hata wenzake, na wenzake hawakumpenda. Sasa mimi ndio nilikuwa ninajaribu mpaka wenzake wanampenda. Hata wasahii unaweza kusikia tu mwingine anaenda anamwambia, we mangi enda huko kwa room. Kwa shauri ile kaseti ile kwanza iliandika Pepi Mangi Boy.
Ulezi wa Meshack haukuwa jambo rahisi, kwani alimfanyia mengi yasiyoweza kuandikika kwa wino. Hali kadhalika alilazimika kufungua kituo cha watoto kule Kibra, kituo ambacho anadai kilipokea watoto wengi wakiwemo waliotupwa chooni na hata kuokotwa na mbwa.
Mimi naweza kuletea mtoto hata saa hii niko na mtoto ako na 4 months sasa.
Baada ya bishabisha kwa muda mrefu, hatimaye alifungua kituo hiki ambacho kina watoto zaidi ya 100 wenye hadithi tofauti. Ila kubwa zaidi ni kumbadilisha Meshack hadi leo yuko darasa la 6 katika shule ya msingi ya Kibiko. Darasani Meshack anachezea nambari 3 hadi 4.
Napenda kusoma na napenda kusoma na wenzangu katika darasa wenye wananisaidia kwenye masomo. Wale wenye hawataki sitakangi kusumbuana nao.
Licha ya Meshack kuitwa monkey au baboon na watoto wenzake, amejitolea kwa hali na mali kubadilisha mustakabali wake, huku kandanda ikiwa mchezo anaoupenda.
Na tulikuwa na mfanyakazi mmoja kutoka Ukambani akasema tumweke hiyo china Babu, tumweke Meshack Chalo na Babu.
Shuleni wanajua ni vibaya kuambia mtu hivyo. Huku ni kidogo tu, sio kingi kunichokoza.
Kutokana na juhudi zake, Mama Tunza ana tuzo chungu nzima ambayo ametunikiwa na mataifa mengi ya nje.
Wanaotusaidia kwa chakula na kidogo kidogo school fees ni wasungu. Wakenya wale wanasikia wajitoe wasaidie watoto wao. Kwa shauri hawa watoto si wa wasungu, ni wa Wakenya.
Hata hivyo, mwanamke huyu ana matumaini makubwa kuwa siku moja Kenya itakuwa taifa la kuwalea na kuwajali watoto wake.
Ni mwanamke ngangari juu kama sio yeye watoto wengi wenye tuko hapa hatungekuwa, tungekuwa tumeliaga kitambo.
Ni mchezo ambao wanadai inawaunganisha kama familia. Licha ya changamoto tele, familia hii ina matumaini makubwa kwa itabadilisha mustakabali na siku zao za usoni. Elvis Kosgei kwenye makala ya Mwanamke Ngangari katika eneo la Ngong.
Na mtazamaji, kabla niondoke, nitakuacha na makala ya Jicho Pevu, ambapo katika majuma mawili KTN imekuwa ikikuletea msururu wa matukio ya ufisadi katika kaunti ya Nairobi ambao unawahusisha maafisa wa idara ya ukaguzi wanaohongana na wachuuzi.